Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Hebu fikiria uko darasani, unafundisha, unataka kuchora duara, lakini huna daftari wala ubao, una laptop tu. Je, unajua ya kuwa unaweza kuchora moja kwa moja ndani ya Microsoft Word? Leo nitakuonyesha namna ya kutumia Draw Tab ndani ya Microsoft Word. Kwa kawaida tunatumia Word kwa kuandika tu, lakini Draw Tab ni kama kalamu, daftari, kifutio, vyote ndani ya sehemu moja. Hebu tukaone namna ya kutumia pen ndani ya Draw Tab. Yani, kama umefungua document yako, basi nenda moja kwa moja kwenye sehemu ya Draw Tab na uclick. Sehemu kama hii itafunguka. Wewe click pen ambayo utaihitaji wewe, kisha chora kile unachohitaji kukichora. Kwa wale wanaotumia screen touch, wao watachora kwa kutumia mkono ama peni ya kuchorea, lakini kwa sisi ambao tunatumia mouse, basi bonyeza left click kisha usiachilie, andika kile unachokihitaji kukiandika. Unaweza hata kuandika jina lako, yani unabonyeza left click kisha unazungusha kasa kwa mujibu wa kile unachohitaji kukiandika, au kama unataka kupiga mstari, maanake unaweka kisha unasogeza mbele. Hii ni nzuri kama unarekodi mafunzo, unasahihisha kazi, lakini pia unafundisha hesabu. Ukibonyeza pen tena unaweza kubadilisha rangi pamoja na kubadilisha unene. Ni kama una kalamu ya bluu, nyekundu au kijani mezani kwako. Ukifundisha unaweza kutumia nyekundu kuonesha makosa, lakini bluu kuandika maelezo. Kwa mfano sasa, kama tutakwenda kwenye sehemu ya ile pen tukaiclick, sehemu kama hii itafunguka. Inatuonesha kuna sehemu za rangi tofauti tofauti ambazo tunaweza tukazitumia kwenye document yetu, lakini pia rangi nyingine zinapatikana kwenye more color. Lakini pia unaweza, kuna sehemu ya kuzidisha ukubwa hapa. Sisi tunachagua rangi hii hapa, tunaiclick. Ukisha click sasa, unarudi tena kwenye document yako kwa ajili ya kuandika. Unabonyeza left click huku unasukuma kasa yako katika sehemu ambayo unahitaji kuandika kile unachohitaji kukiandika. Nadhani wewe mwenyewe unashuhudia hilo. Imetokezea unahitaji kuongeza upana sasa, yani una click kisha unaenda kwenye hivi duara hapa juu. Ukiklik kikubwa chao, maana yake unachora sehemu kubwa yao. Ukibonyeza left click ukawa hukuachia, basi unaweza kuchora kitu kama hiki, na unaona namna yalivyo mapana hayo. Kwa hiyo unachora kile ambacho unakihitaji wewe, unaonesha. Nadhani umejionea. Kama umechora vibaya, usiogope, chagua ereza kisha futa. Yani ni hivi, sisi michoro yetu hii ya mwisho tumeichora vibaya, kwa hiyo tunahitaji kuifuta. Tunafutaje? Unaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya ereza. Inaweza kutofautiana ereza yako na yangu kulingana na aina ya Word unayoitumia. Kisha unabonyeza left click huku unafuta kile unachohitaji kukifuta. Left click unaenda kupeleka kule iliko ile picha ambayo unahitaji kuifuta ama ule mchoro unaohitaji kuufuta. Vile vile unaweza uka highlight maneno kwenye document yako kwa kutumia Draw Tab. Yani kama utahitaji ku highlight maneno kama yale, basi nenda kwenye sehemu ya jumlisha hii, click kwenye sehemu ya highlighter. Highlighter itaingia kwenye sehemu ya pen na itakuwa on. Sasa tayari kwa ajili ya kuchaguliwa rangi yoyote na upana wowote unaohitaji. Kwa hiyo sisi tunachagua rangi yetu pendwa hapa, na hisi itakuwa ya kijani hapa. Ukisha click basi nenda moja kwa moja kwenye sehemu ambayo unahitaji kui highlight, kisha bonyeza left click huku unasogeza ile kasa yako katika upande ambao unahitaji ku highlight. Ukimaliza unaachia. Utapoachia maanake utakuwa umeshamaliza ku highlight kama unavyojionea hapo. Nadhani tumeelewana vyema kabisa. E bwana, mimi sina mengi ya kuongea, nikwambie tu kutane kwenye video zijazo.
ambazo huku tutazungumzia kuhusu stencils pamoja na kuedit background format ya Word yako. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Hii ni Technologist TV, karibu tena, bye bye.